Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu kwa MWIJAKU zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya MWIJAKU kuja na kuandika ujumbe mzito kweli kweli kwenda kwa Harmonize, kwenda na kwa vijana wake pia.
Okay. Yep.
Vijana wa Harmonize ambao ni Ibra, Angela, Country Wizzy, Chidi pamoja na Killy.
Yep.
So MWIJAKU bwana, yeye tu kwa ufupi alikuja na kusema kwamba miaka miwili ya Konde Gang chini ya CEO Harmonize ikawa chachu kwa vijana walioko kifungoni katika keria zao za mziki na burudani. Harmonize aliweza na kuthubutu kutoka kwa maharamia. Nasema na vijana wote ambao kwa namna moja au nyingine wako katika vifungo juu ya kazi zao za sanaa. Harmonize na lebo yake ya Konde Gang ikawe funzo kwenu. Leo tunao vijana wengi wana vipaji lakini hawana faida na vipaji vyao. Anasema hii ni kutokana na lebo zenye tamaa katika sanaa. Anasema nachukua nafasi hii kukupongeza Harmonize, japo najua mambo magumu uliopitia katika keria yako, maneno machafu na hata kusingiziwa mambo ambayo hukupaswa kusingiziwa. Harmonize kupitia vijana wenzio ambao mlikubali kushikana mkono mkajikwamua katika umaskini na kuwakomboa wenzio kwamba Harmonize kupitia vijana wenzio ambao mlikubali kushikana na kujikwamua katika umaskini na kuwakomboa wenzio katika sanaa, na waombea dua usiku na mchana katika mafanikio yenu. Ibra, Angela, Country Wizzy, Chidi pamoja na Killy, jifunzeni kupitia Harmonize, tazameni alivyowashika. Anasema tazameni uhuru mlionao katika sanaa zenu kwa sasa hivi na mziki ya mziki, msije mkawanyanyasa watu au kula jasho la mtu pale mtakapofanikiwa. Harmonize amekubali kujinyima ili nyie mfanikiwe, sio kama yeye tajiri, hapana, lakini amekubali kukashfa dharau, matusi katika maisha yake ili nanyi mfanikiwe katika vipaji vyenu. Msije kumwangusha leo hata kesho pindi atakapokuwa maybe hayupo duniani. Anasema muombeni kwa Mungu amnusuru na mitihani pamoja na mabaraa kutoka kwa maadui zake katika kuwakumbusha, lakini pia nawakumbusha mumtangulize Mungu sana katika kazi zenu, bila kuwasahau mameneja wote Konde Gang kama Jembe ni Jembe, Chopa Mjerumani na wengine wote. Hongereni sana, miaka miwili si mzaa. Harmonize, tambua kuwa unapofanikiwa kuondoka kwa maharamia ambao hawakuwa na malengo mema kwako, Mungu huanza kukubariki na mambo ambayo alikuwa anataka kukufanyia wakati ulipokuwa kwa maharamia. Hata siku moja usijutie kwa yale yaliyotokea kipindi cha nyuma, na hata wanayokufanyia maharamia na mameneja wao kwako kwa wakati huu. Anasema mambo ambayo yanakuletea huzuni pamoja na kuungua moyo, jaribu kuwaelewa kwamba yanatokea kwa makusudi yaliyo mema kabisa. Siku zote tulia, find yourself na kaa tayari kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. God's time with the best. Baada ya kusema hivyo, huyo hapa akaja akasema, mimi naona uanzishe hazina ya michango ya nauli tafadhali mheshimiwa, mheshimiwa tuwarudishe Bongo juu hawana nauli ya kurudi tena.
Okay. Kwamba wakina Harmonize huko waliko Marekani na kijana wake Ibra, kwa sababu wako sita kule. Kwa kwamba hawana nauli ya kurudi Tanzania, kwa hiyo inabidi MWIJAKU uingilie kati ile swala uweze kuwapatia nauli, kama ni kuwachangia wachangie waweze kupata pesa.
Kwani Harmonize bado anapiga show, maanake si bado ratiba anazidi kutoa.
Ya bado hadi tarehe 30.
Kwa hajakaa bure, alafu pia bado ana make albamu yake kule.
Bado anamalizia, kuna vitu vingi ambavyo anavifanya kule. Kwa hiyo ana album, ana bado ana show mpaka tarehe 30 ndio show yake ya mwisho atarudi. Kwa hiyo msiwe na haraka, mnasema kwamba wamekosa, labda ikifikia mwezi wa 11 hawajarudi ndio kusema kwamba hawana nauli ya kurejea nyumbani. Kwa kama ni mchango itahusika, lakini sidhani kama na hela nauli tu ya kutoka Marekani kuja hapo inawashinda watu sita. Jembe ni jembe, yupo boss kama boss.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba na wewe jiajiri sasa. Acha anasemaje huyo? Anasema na wewe jiajiri sasa, wacha kuwasifia wanaume wenzio jomba.
Na ni MWIJAKU. MWIJAKU mfanyakazi wa Clouds pale, ana mishe zake zingine anazofanya. Kwa hiyo kujiajiri, labda kama nataka tu ajiajiri, lakini kaajiliwa, ni mwajiliwa wa Clouds, mfanyakazi wa Clouds pale FM.
Anafanya kazi.
Umeingia sawa kwamba wewe mbwa. Wewe jamani, huyo ameandika kumbe neno baya. Kwa sababu kwamba brother, kukua chawa sio mpaka huo unaandika macaption marefu ndio utatoboa mjini. Hata Kalima Story na Baba Levo huwa wanaandika macaption marefu kwenye uchawa wao ila wanatoboa. Kwa hiyo
Huwa waandike yani wao.
huwa waandiki eti kwamba huwa waandiki macaption marefu kwenye uchawa wao ndo kwamba ila wanatoboa. Kwa hiyo wacha kwamba wacha kuchokesha watu vichwa kwa kuandika macaption marefu, alafu mara nyingi zinakuwaga hata hazina maana yoyote ile.
Mama Kalima Star anaandika caption fupi lakini mambo yake ni mseleleko, anaenda tu kama kawaida. Baba Levo pia ataandika caption fupi, mambo yananyoka. Lakini MWIJAKU ni huluka ya mtu by the way. Yeye anakuta na unakosa vitu vya anakosa vitu vya kuandika, ndio maana anaandika caption fupi.
Sasa sana Mange Kimambi.
Lakini hapo kama una vitu vingi vya kuandika vya kuwakilisha kwa watu, basi unafanya unaandika chochote. Unatilika hata kama ni unaandika hata page side A side B, andika yani unaandika tu yani.
Unajua katika watu pia ambao bwana aga wanaandika caption zenye maana, MWIJAKU yumo, huwezi kumwacha.
Yeah, kuna vitu, kuna siku anakaa kabisa jamaa anakushushia madini mpaka sema kwamba yes, huyu jamaa yuko vizuri sana. Na kuna siku zingine tena anaandika caption ambazo ni zinakuwa tu za kawaida tu, zile za uchokozi, uchonganishi, unajua zile. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anatoa madini sana. Kwa watu ambao tunamfuatilia MWIJAKU yuko vizuri.
Weza kwamba da, nashangaa mpaka unamiliki smartphone, hata kuandika kwenyewe kwako ni changamoto. Rudi class mama, sawa eh? We are, of course ameandika vibaya, sema tu tumejitahidi kusoma na kuweka mambo vizuri, lakini
Oh, amekosolewa. Kama unamiliki smartphone, unajua kama ni mtu mgeni kwenye matumizi ya smartphone unakosea sana kwenye kutype.
bado huyu hajamkosoa MWIJAKU, amemkosoa huyu mwenyewe aliye comment hapa kwamba brother acha chawa sijui nini, ni kuandika ma caption marefu uliyofanikiwa.
Amemkosoa mwandishi. Kala ndefu sio kama ndo kuwa chawa.
Huyu sasa kwamba inshallah atafanikiwa, atafanyiwa kitu juu yao, kwamba inshallah Mungu atawafanyia kitu juu yao. Kwa sababu kwamba nimependa ulichokiandika ila nimeshindwa kusoma hadi mwisho maana
Sasa amependaje kama hajafika hadi mwisho? Kwa hiyo amesema tu katikati, sema ndefu sana. Unajua Watanzania tuna mapuza sana.
ujumbe uko.
Unajikuta ujumbe kitu cha maana kiko mwishoni au katikati pale, lakini anasema tu mwanzoni.
Mtu mmoja anasema kwamba ukitaka kulishisha watoto andika kitabu likubwa, alafu kule mwishoni mwishoni ndo uandikego mirathi ziko wapi, ziko wapi, ziko wapi. Unaweza unaweka pale kwamba atakaye kusoma hicho kitabu
Atatoboa. Au unaweka kwenye peji hata 300 kutoka mwisho. Yaani peji ni 1000, kwenye 300 pale unaanza kuweka madini. Waweza kufika kule sema yani kitabu kirefu, yani kwa uzembe kusoma.